Ni sehemu ya 11 ya simulizi inaitwa Buku la Baba Mkwe iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 10 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo siku moja Jacqueline akiwa likizo, mzee Kaduma alifika pale nyumbani kuleta mzigo wa mchele, na kwa bahati mbaya gari likaharibikia pale pale, lilikuwa linakataa kuwaka. Kwa hivyo basi ikamlazimu mzee Kaduma aende nyumbani na kumweleza Peter akaliangalia lile gari lilikuwa na tatizo gani. Peter ndio alikuwa anaelekea pale pale nyumbani kwa kina Jacqueline. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 11. Siku moja Jacqueline akiwa likizo, mzee Kaduma alifika pale nyumbani kuleta mzigo wa mchele, na kwa bahati mbaya gari likaharibika na lilikuwa linakataa kuwaka. Kwa hivyo basi kamlazimu mzee Kaduma arudi nyumbani na kumweleza Peter akaliangalia lile gari lilikuwa na tatizo gani, na huku yeye alikuwa anaendelea tu na mambo mengine. Jacqueline akiwa nyumbani kwake anatazama filamu, mara akamwona Peter alikuwa amevalia t-shirt nyeusi nzuri na suruali ya jinsi rangi ya blue. Alikuwa anaingia pale nyumbani kwao, na huku alikuwa amebeba sanduku la chuma maalum kwa ajili ya kubebea spana maarufu kama toolbox. Jacqueline akainuka haraka haraka kutokea kwenye kochi na kisha kuelekea nje kule ambako lilikuwepo gari, ambako ile tu anaibuka nje anamwona Peter alikuwa anafungua bonnet na kisha kuliweka vizuri tayari kwa ajili ya kuanza kulikagua gari bila kujua kama kuna mtu alikuwa amesimama mlangoni alikuwa anamtazama. Jacqueline alisimama pale mlangoni kwa sekunde chache, na huku alikuwa anamtazama Peter ambaye huyu sio tu kwamba hakuwa amemuona muda mrefu uliopita, lakini pia haikuwa imetokea siku ameacha kumuwaza. Mambo vipi Peter? Na kumbe umerudi hapa Songea, umekuja lini? Ilikuwa ni sauti ya Jacqueline ambaye huyu alikuwa anazungumza kwa kuuliza maswali mfululizo na kumfanya Peter geuke na kumtazama aliyekuwa amemsalimia alikuwa ni nani, ambaye tayari alikuwa ameshamjua mara tu baada aliposikia sauti yake. Peter anageuka na kisha kukutana na uso na macho ya Jacqueline ambaye huyu alikuwa anamtazama kwa macho ambayo yalikuwa yamejaa tabasamu. Nimekuja mara moja tu kusalimia wazazi, alizungumza vile Peter, na huku alikuwa anarudisha macho kwenye boneti na kisha kuendelea tu kukagua kitu ambacho hiki ndicho kilikuwa kimesababisha gari lisiweze kuwaka. Kwa hivyo kumbe imekuwa ni kama kawaida yako, umeingia mjini kimya kimya tu, alizungumza vile Jacqueline kwa sauti ambayo ilikuwa ni sauti ya kulalamika hivi. Hapana Jacqueline, mimi naamini kwamba tungeonana tu, si ndio kama hivi tumeonana leo, alizungumza vile Peter, na huku alikuwa anavuta kijibomba fulani hivi ambacho kilikuwa kinaingia kwenye kichwa cha injini. Akaona kwamba mafuta yalikuwa yanaingia vizuri kabisa kwenye injini ya gari hilo. Hapana Peter, wewe sema tu kwamba unajaribu kunikwepa mimi basi. Leo wenyewe wamekuja hapa kwa sababu tu ya gari la babako limeharibika, vinginevyo usingekuja tu kabisa hapa. Alikuwa anazungumza vile Jacqueline kwa namna ile ile ya kulalamika hivi. Kwa nini unahisi kwamba mimi nakukwepa Jacqueline? Mimi sikukwepi, sema tu tunapishana tu basi, alizungumza vile Peter ambaye huyu kimoyomoyo alikuwa anajisemea tu. Nikutafute wa kazi gani sasa mimi ili uendelee kuninyanyasa tu mimi na moyo wangu na penzi lako la kichoyo au? Ndivyo ambavyo alikuwa anawaza vile Peter wakati anazungumza na mrembo Jacqueline. Peter anachukua spana na kisha kuanza kukaza baadhi ya sehemu ambazo alikuwa anahisi kwamba zinaweza kuwa chanzo cha tatizo. Lakini hata kama Peter, sema tu hutaki kuzungumza na mimi basi. Labda unaona kwamba sikufai tena, lakini nakukumbusha tu kwamba salamu haitii mimba. Alikuwa anazungumza pale Jacqueline, na huku alikuwa anasogea zaidi mpaka kwenye boneti na kusimama pembeni kabisa ya Peter ambaye huyu alikuwa anaendelea kukaza sehemu mbalimbali pale kwenye injini. Kauli ya Jacqueline ikamfanya Peter angue kicheko kweli kweli. Hapana Jack, mimi siwezi kabisa kukufanyia kama hivyo, msichana mzuri kama wewe, alizungumza pale Peter ambaye huyu sasa alikuwa ameamua kuingia ndani ya gari upande wa dereva. Jacqueline naye anazunguka upande wa pili wa gari na kufungua mlango. Ndio hivyo tu Peter, siku hizi hata ndizi hautuletei kabisa. Yaani unakuja unakaa wiki nzima hapa hujanitafuta kabisa mimi, tofauti kabisa na ulivyokuwa mwanzo, Alikuwa anazungumza vile Jacqueline kwa kulalamika, na huku alikuwa anamtazama Peter ambaye hakujibu lolote zaidi ya kujaribu tu kuliwasha gari ambalo hili halikupiga hata chafu ya kuonyesha kwamba lilikuwa na uwezo wa kuwaka kwa muda ule. Ama ndio uliamua kunikimbia kwa sababu nilikwambia kwamba uchague? Yaani kwa taarifa yako ni kwamba yule mzee nilishaachana naye kwa ajili yako muda mrefu tu. Alikuwa anazungumza pale Jacqueline, na hapo sasa bwana Peter akaacha kabisa kile ambacho alikuwa anafanya na kumtazama Jacqueline. Hakika hiyo ilikuwa imemshtua mno na ilimshangaza kweli kweli bwana Peter kwamba eti Jacqueline alikuwa amemwacha mzee Kibamba kwa ajili yake, na wakati yeye ndiye ambaye alikuwa amemwambia kwamba achague kushare na mzee huyo ama aachane naye, na huku akisema kwamba ndiye ambaye alikuwa anamsaidia pesa za matumizi yake muhimu. Vipi tena Peter, mbona unanitazama kama hivyo? Unafikiri kwamba mimi nazungumza uongo ama? Alikuwa anauliza pale Jacqueline, na huku alikuwa anamtazama Peter usoni. Hapana Jacqueline, sema ni vile tu najiuliza kwa nini sasa hukuniambia kama umefanya kama hivyo na badala yake nikakuona na Daudi. Alikuwa anauliza pale Peter, na hapo sasa Jacqueline akainamisha kichwa kwa aibu. Niliamua kuwa naye tu kwa sababu uliondoka moja kwa moja, alafu nilisikia unatembea na Swaumu, na pia nikakuona na radhi ya wote niliosoma nao mimi kule Tanga. Alikuwa anazungumza pale Jacqueline, na huku sauti yake ikionyesha kwamba imenyongea mara baada ya kukumbuka jambo hilo. Nisingeweza kabisa kurudi Jacqueline. Inawezekana vipi mimi nishuhudie mwanamke ambaye nampenda sana akiwa na mwanaume mwingine? Aliuliza pale Peter, na huku alikuwa anafunua kikao cha siti cha abiria na kulikuta betri na kuanza kukagua waya ambazo hizo zinafika kwenye betri hilo, ambapo aligundua kwamba moja kati ya hizo nyaya ilikuwa haijashika kabisa kwenye kichwa chake. Hapo sasa ni kama Jacqueline alinyongea zaidi mara baada ya Peter kuzungumza vile. Kwa sasa Peter, unataka kusema kwamba uliacha kunipenda na kuamua kunichukia moja kwa moja? Aliuliza pale Jacqueline kwa sauti ya kinyonge kweli kweli. Peter anaachana na kile ambacho alikuwa anafanya na kumtazama tena Jacqueline, lakini safari hii hakukaa kimya. Jacqueline, mimi sijawahi kabisa kukuchukia hata mara moja wewe, na wala sikuwa na sababu ya kukuchukia wewe kabisa. Na kitu ambacho napaswa kujua ni kwamba kutoka nilipokuona siku ya kwanza kabisa sijawahi kabisa kuacha kukupenda. Alikuwa anazungumza pale Peter kwa sauti tulivu na ya taratibu kabisa. Maneno hayo ya Peter yalimfanya Jacqueline ahisi mwili wake ulikuwa na msisimko. Kwa sasa Peter, ndo kusema kwamba mpaka leo bado unanipenda eh? Aliuliza pale Jacqueline kwa sauti ambayo ilikuwa na matumaini mapya, swali ambalo lilimfanya Peter atabasamu kidogo. Kusema ukweli kabisa, Jacqueline ni mtu muongo peke yake ndio ambaye anaweza kueleza upande wa maneno, lakini siwezi kabisa kueleza hilo mimi. Nadhani unaweza kuona we mwenyewe tu kwa macho yako jinsi ambavyo nakupenda. Alizungumza pale Peter kwa sauti tulivu kabisa, na huku alikuwa amesimama na mtazama Jacqueline. Ukweli ulikuwa ni huo. Peter alikuwa ametokea kumpenda kweli kweli binti Jacqueline, licha ya kutembea na wasichana kadhaa ambao ni wazuri na wenye mvuto wa kimahaba zaidi ya Jacqueline, lakini bado bwana Peter tamaa yake ya upendo wake juu ya Jacqueline ilikuwa ni kubwa mno, na alichokuwa anatamani siku zote ni kumwona Jacqueline anatulia na kuwa mke wake wa ndoa. Unazungumza uongo kabisa Peter. Wewe tu umeamua kunisanifu tu basi. Alizungumza pale Jacqueline, na huku alikuwa anaweka sauti yake ya kutoamini hivi. Kwa nini sasa nikudanganye Jacqueline? Mimi sijawahi kabisa kudanganya hata siku moja. Alizungumza pale Peter, na huku alikuwa anamalizia kukaza waya kwenye betri na kisha kujaribu kuwasha gari. Gari nalo likaitika kwa kuwaka vizuri kabisa. Ama Peter, wanataka kunidanganya tu nikupatie alafu niache? Aliuliza pale Jacqueline ambaye huyo alikuwa ameshikilia maongezi hayo. Hapana Jacqueline, mimi niko tayari kabisa kukusubiri mpaka nije nikuoe, endapo na wewe utakuwa tayari kusubiria tu. Alizungumza pale Peter, na huku alikuwa anasogelea bomba la maji kwa ajili ya kunawa. Jacqueline kuona vile sasa alikimbilia ndani haraka haraka kwenda kuchukua sabuni na kumpatia Peter. Kwa sasa Peter, unataka useme kweli kabisa bado unanipenda kama ambavyo ulikuwa unanipenda kutokea zamani eh? Aliuliza vile swali Jacqueline kwa sauti ambayo ilikuwa na tahadhari na kutulia kusikilizia jibu lake atakalopewa ni lipi. Hata kama nitasema ndio Jacqueline, na hisi itakuwa ni kama kazi bure tu. Wewe tayari uko kwenye mapenzi na mtu mwingine. Alikuwa anazungumza vile Peter, na huku alikuwa anaendelea kunawa. Lakini Peter, mimi Sasa sina mpenzi kabisa, labda kama wewe una mpenzi. Alizungumza vile Jacqueline ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na nia ya wazi kuwa na Peter kimapenzi. Hapo sasa bwana Peter akiwa ameshamaliza kunawa na gari lilikuwa linaendelea tu kunguruma taratibu, alimtazama Jacqueline ambaye huyu alikuwa amesimama pembeni yake. Mimi sina mpenzi yoyote kwa sasa na wasipende kabisa kuwa na wapenzi tofauti tofauti. Lengo langu mimi ni kuwa na mpenzi mmoja tu basi ambaye nitadumu naye kusudi aje kuwa mke wangu wa ndoa. Alizungumza vile Peter kwa sauti ambayo ilikuwa na kuweka msisitizo wa kile ambacho alikuwa anazungumza. Kwa sasa Peter, unataka kumaanisha kwamba mimi siwezi kuwa mke wako au? Aliuliza vile Jacqueline swali kwa sauti ambayo ilikuwa ni ya kulalamika. Mimi sina maana hiyo Jacqueline, lakini kusema kweli ni mapema sana kuliongelea jambo hilo. Alizungumza vile bwana Peter ambaye alikuwa ameshamaliza kunawa. Basi sawa, nitakuja baadaye kule zimamoto. Alizungumza vile Jacqueline ambaye kiukweli safari hii alikuwa na uhisi upendo mkubwa juu ya Peter, kwa sababu furaha ambayo alikuwa nayo katika moyo wake ilikuwa ni kubwa mno kwa kuona kwamba Peter amesema kwamba bado alikuwa anampenda. Wawili hawa walikubaliana hivyo na Peter aliondoka zake na gari mpaka ofisini kwa RCO ambako alimkuta baba yake na kisha kumwachia gari, naye akaelekea Msamala ambako huko baba yake alikuwa anaendeleza ujenzi wa nyumba yao binafsi, ikiwa ni maandalizi ya kustaafu, kwa sababu alikuwa anatarajia kustaafu miezi michache tu mbeleni. Na huku Peter alikuwa na furaha isiyokuwa na kifani kuona kwamba mwanamke ambaye amekuwa anamsumbua kwa muda mrefu sasa alikuwa anaonyesha dalili za wazi kabisa za kuhitaji kuwa naye. Wakati Jacqueline pamoja na Peter wanaonyesha dalili za kuanzisha penzi, upande wa pili mzee Mshobozi pamoja na Mwakatobe wanashtushwa kweli kweli na umbali na ukimya wa mahusiano ya watoto wao. Ni kweli kabisa bwana Mwakatobe, yaani sioni hata Jacqueline akisema kwamba anakwenda kumtembelea mwenzake huko Dar es Salaam, ama hata kusikia labda pengine Daudi amepiga simu na vitu kama hivyo pia. Alikuwa anazungumza vile mzee Lukengelo ambaye huyu alikuwa ameshikilia mkonga wa simu akionyesha wasiwasi wa wazi kabisa. Hapa bwana Mshobozi, inabidi tufanye juhudi za makusudi kabisa kusudi hawa watoto waweze kuwa karibu. Alikuwa anazungumza vile mzee Kevin Mwakatobe. Kwa sasa tutafanya kitu gani sasa Mwakatobe wakati Jacqueline bado anasoma? Aliuliza pale mzee Mshobozi ambaye mmoja kati ya ndoto zake ni kuhakikisha kwamba binti yake anaolewa na mwanaume mwenye pesa nyingi. Wewe hilo niachie mimi. Lakini cha msingi hapa ni kwamba Daudi lazima awe anakuja mara mbili ama mara tatu kwa mwezi kusudi aweze kukutana na Jacqueline. Alikuwa anazungumza pale mzee Mwakatobe kutoka upande wa pili wa simu na wakakubaliana hivyo tu. Ni kweli kabisa, mida ya saa 11 za jioni Jacqueline alikuwa maeneo ya Zimamoto ambako kama kawaida yake Peter alikuwa anaendelea tu na mazoezi pamoja na wenzake akina Eriki ambaye huyu alikuwa anasoma katika shule ya sekondari ya Songea wavulana. Jacqueline pamoja na Peter waliungana mara baada ya Peter kumaliza mazoezi na safari ya kumsindikiza Jacqueline ilianza. Njiani walikuwa wanazungumza na kucheka kwa furaha kweli kweli. Mara kadhaa walikuwa wanajaribu kujadili masuala ya mapenzi yao pia. Yaani Peter, kusema kweli kabisa, siku mkija kuleta barua tu nyumbani, siku hiyo yote ndio tutalala wote mpaka asubuhi. Utanifanya kila kitu ambacho utakuwa unataka kufanya. Alikuwa anazungumza vile Jacqueline ikiwa ni makubaliano ya kwamba wasifanye jambo lolote mpaka watakapochumbiana. Taarifa ya makubaliano ya Jacqueline pamoja na Peter zilimfikia mzee Kaduma na mke wake, ambapo kiukweli licha kukubaliana na kijana wao, lakini kwenye mioyo yao hawakuridhika kabisa kijana wao kuwa kwenye mahusiano na Jacqueline. Yote ni kutokana na tabia chafu za msichana huyo siku za nyuma, kwa sababu ukiachilia mbali mamake na Peter ambaye huyu alikuwa analifahamu tukio moja tu la Jacqueline kufumaniwa na mzee Hamadi Ali Kibamba, mzee Kaduma yeye alikuwa anafahamu matukio mengi sana ya Jacqueline, ikiwa ni pamoja na kwamba Jacqueline alikuwa ni mchumba wa mtoto wa Mwakatobe, yani Daudi Mwakatobe, ambaye hajawahi kabisa kuwa na sifa nzuri hata siku moja. Lakini swali ambalo walikuwa wanajiuliza ni je, mzee Lukengelo atakubaliana na mahusiano yao ikiwa Peter ni kijana mwenye maisha ya chini kabisa, tofauti na jinsi mzee huyo ambaye ni bosi wake anamlea binti huyo alivyokuwa anataka. Siku chache baadaye Peter aliondoka na kuelekea Machole kazini kwake, ambako safari hii alikuwa anafanya kazi kwa bidii kubwa kweli kweli, na huku alikuwa anahifadhi kila pesa ambayo alikuwa anaipata akiwa na lengo la kujiandalia maisha yake ya baadaye.
hasa ukizingatia kwamba alikuwa anatakiwa kuishi na Jacqueline. Lakini hiyo haikuwa ni kwa upande wa Peter peke yake, lakini pia ilikuwa katika upande wa wazazi wake ambao walikuwa na waza na kuwazua kitu cha kufanya ili kusudi waweze kumsaidia kijana wao ili kusudi asipate kikwazo chochote pindi atakapoweka wazi lengo lake la kuishi na Jacqueline. Wakati Peter alikuwa anajiandaa kuishi na Jacqueline, huku mzee Lukengelo pamoja na mzee Mwakatobe walikuwa wanazidi kupanga mikakati ya kuhakikisha watoto wao watakuja kuishi pamoja, yani Jacqueline pamoja na Daudi. Kilichokuwa kinawapatia nguvu ni kwamba bado Daudi alikuwa anampenda sana Jacqueline, licha ya kutembea na wasichana wengi wa rika mbalimbali, lakini bado alikuwa amekusudia kabisa kuishi na Jacqueline kama mke wake hapo baadaye. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele na miezi ilikuwa inazidi kukatika. Jacqueline akiwa chuoni, maisha yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Masomo pamoja na simulizi za majumbani kwao, hasa wakati wanakaribia kufunga chuo kwa likizo ya mwezi wa 12, vilikuwa vimepamba moto kweli kweli. Yaani mimi Christmas wala sina wasiwasi, najua lazima atanipeleka Coco Beach tu. Alikuwa anazungumza vile mwanafunzi mmoja ambaye huyu alikuwa anatokea Dar es Salaam, na kilifuatia kicheko kwa mwanafunzi mwingine ambaye huyu pia alikuwa anatokea Dar es Salaam. Wote walitazamana wakiwa wanatarajia lazima wangesikia zaidi kutokea kwake. Yaani na ujana wako wote huu unakwenda kujichanganya na watoto Coco Beach wewe? Mambo yote yapo Kigamboni kule, yani kuna beach nzuri alafu ni tulivu kabisa kule. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanafunzi mwingine. Maneno ambayo yalitajwa yalikuwa ni mageni kabisa kwa Jacqueline ambaye huyu hakuwa ni mwenyeji kabisa wa jiji la Dar es Salaam. Eti basi nami nitamwambia nipeleke huko Kigamboni kusudi nikajiachie. Alikuwa anazungumza vile mwanafunzi wale wa kwanza kabisa, na huku mwingine wa tatu alikuwa anadakia. Mimi nitakwenda zangu Kunduchi kule, maana mara zote mchana huwa tunatoka kifamilia kuelekea huko Kunduchi. Alizungumza vile mwanafunzi wa tatu, na hapo sasa walikuwa wanazidi kuchochea tamaa moyoni mwa Jacqueline na kutamani na yeye angeweza hata kuchangia mjadala ule na kueleza namna vile ambavyo atakavyoweza kusherehekea sikukuu yake. Lakini hakuwa na uwezo wa kuchangia hoja kwa sababu hakuwa na uhakika wa kama atasherehekea vipi sikukuu. We na mimi ninavyopenda vyakula vya Kigamboni Beach Resort pale. Yaani unakula mpaka unatamani ubebe kabisa uende kuendelea kula nyumbani. Alikuwa anazungumza pale mwanafunzi wale wa pili, na huku alikuwa anazidi kumchanganya Jacqueline mtoto wa mzee Mshobozi ambaye kwa haraka haraka mwanaume ambaye alimjia kichwani ambaye angeweza kumpatia sherehe kama hizo alikuwa ni Peter, mtoto wa dereva wa baba yake, ambaye kwa sasa ndiye mpenzi wake ambaye walipanga kuchumbiana kabisa mara tu Jacqueline atakapomaliza chuo mwezi wa 6 mwaka ambao utakuwa unafuata. Lakini je, Peter atakuwa na pesa za kuweza kupata raha na furaha kama hizo ambazo wenzake wanakwenda kuzipata huko Dar es Salaam, ambazo zote zinatoka kwa wanaume zao wenye pesa za kutosha, pesa ambazo kwake Peter ni wazi kabisa kwamba ni mtihani? Hapo sasa jibu ni kwamba mwanaume mwenye pesa ambaye yuko mmoja tu katika maisha yake alikuwa ni Bwana Daudi Mwakatobe, mwanaume ambaye japo ana tabia zisizokuwa ni nzuri, lakini sasa Jacqueline alikuwa ameshaanza kumkumbuka na kutamani likizo hii wawe wote, hasa msimu wa sikukuu, kusudi apate kuponda raha kama hizi ambazo wenzake walikuwa wanasimuliana. Wakati wa likizo ya mwezi wa 12 uliwadia, Jacqueline ambaye huyu alikuwa amebakiza miezi 6 kumaliza chuo, alifunga chuo na kurejea nyumbani kama wenzake tu alivyofanya. Wakati huo bado Peter alikuwa hajafika Songea, akitokea huko Machori ambako ndio alikuwa anafanyia kazi, kwa sababu mara zote huwa anafika kwenye tarehe 18 ama 19 hivi, kwa sababu huwa anachukua likizo fupi ya siku 14. Jackie, vipi unaonaje kama ukienda kutembea Dar es Salaam? Alikuwa anauliza vile swali baba yake na Jacqueline mzee Mshobozi. Ilikuwa ni siku moja mchana, siku ya tatu kutoka tu Jacqueline amerejea kutoka chuo. Lilikuwa ni swali tamu kweli kweli kwa Jacqueline, swali ambalo hakuwa amelitegemea kabisa, japo aliona kama limechelewa kweli kweli kuulizwa na baba yake. He, unasema kweli kabisa baba, na naondoka lini sasa kuelekea huko Dar es Salaam? Aliuliza vile swali Jacqueline bila kuuliza mwenyeji wake Dar es Salaam huko atakuwa ni nani, ama atakuwa ni Bwana Hansi Marcel ni maeneo ya Temeke huko, na wala hakukumbuka kabisa kama kuna mtu atasafiri kuja Songea, na huko mmoja kati ya sababu ya safari yake akiwa ni yeye, na huyo ndio alikuwa ni mpenzi wake Peter, mwanaume ambaye ameonyesha kumpenda kwa miaka mingi kweli kweli, mwanamume ambaye amepoteza Muda wake na furaha yake mara nyingi kweli kweli kwa ajili yake. Ukiwa tayari siku yoyote ile wewe niambie tu. Utasafiri na basi la mkwe wako na atakupokea mchumba wako Daudi huko Dar es Salaam. Alikuwa anazungumza pale mzee Mshobozi. Ni kama ilitaka kumshtua kweli kweli Jacqueline, lakini mara baada ya kukumbuka kwamba Daudi ndiye ambaye mwanaume pekee aliye naye mwenye uwezo wa kipesa, akapotezea huo mshtuko ambao alikuwa ameupata. Basi sawa baba, mimi nitaondoka hata kesho tu, lakini vipi kuhusu Daudi, anafahamu kama mimi nakwenda Dar es Salaam? Aliuliza pale swali Jacqueline, ambaye huyu hakukumbuka tena kuhusu Peter maskini ya Mungu, na hakujali kabisa jinsi Peter atakavyojisikia mara baada ya kusikia alikuwa ameenda Dar es Salaam kwa Daudi Mwakatobe. Yeye ndio amekuita kwamba uende Dar es Salaam, na atafurahia sana mara baada ya kusikia kwamba unakwenda Dar es Salaam. Kwa hivyo mpige simu baadaye kusudi mpange vizuri kuhusu safari yenu. Alikuwa anazungumza vile mzee Mshobozi, ambaye kiukweli kabisa alionekana alikuwa amefurahishwa na kitendo cha binti yake kukubali kwenda Dar es Salaam. Mzee Lukengelo ambaye sio tu kuwa mzazi mwenye kujali baada ya binti yake, maana alikuwa anahitaji kuwa na binti yake alikuwa anaolewa na mwanaume tajiri na mwenye pesa ambaye huyu angeweza kumtunza binti yake na kumfanya aishi maisha ya raha na furaha pia, na huku akimpatia kila ambacho alikuwa anahitaji. Lakini pia alikuwa anahitaji kuwa na mkwe ambaye huyu atampatia pesa mara kwa mara ambazo zingemsaidia katika starehe zake binafsi kama vile kunywa pombe kila siku na kuwanasa wasichana warembo pia kama ilivyo tabia yake, hasa wakati akiwa amestaafu kazi ya jeshi la polisi. Na ukichukulia kwamba sasa alikuwa amebakiza miaka 4 tu kustaafu. Kwa maana hiyo bwana Juvent Lukengelo ama Mshobozi kama watu wengine walivyokuwa wanapenda kumuita, alikuwa anafurahia sana jinsi binti yake Jacqueline alivyokuwa amekubali mara moja safari ya kuelekea Dar es Salaam. Na furaha zaidi ni pale ambapo alipomwona Jacqueline alikuwa anapiga simu kwa Daudi na kumsikia alikuwa anazungumza naye. Mambo vipi Daudi? Alikuwa anasalimia vile Jacqueline mara baada ya kumpigia simu Daudi Mwakatobe. Alikuwa anazungumza kwa sauti ambayo ilikuwa na usikivu wa kideko deko hivi. Mzee Lukengelo ambaye huyu hakusikia upande wa pili ulivyokuwa anajibu salamu hiyo, akamsikia binti yake Jacqueline alikuwa anaendelea kuzungumza na simu hiyo. Jamani, hata sauti yangu hujakalili tu, mimi ni Jacqueline. Ilikuwa ni sauti ya binti yake Jacqueline ile ile iliyokuwa imejaa deko la kimahaba. Sasa je, yani mpaka nikukumbusha jamani wewe Daudi? Alikuwa anazungumza vile Jacqueline, na huku uso wake ulikuwa umejawa na tabasamu pana ambalo lilikuwa na muonekano wa furaha kweli kweli. Maongezi yalikuwa yanaendelea tu kwa dakika kama 5, na huku mzee Mshobozi alikuwa anasikiliza kwa makini kweli kweli maongezi yale ambayo licha ya kusikia upande mmoja tu, lakini aliweza kusikia namna vile ambavyo alikuwa anapanga safari yao ambayo hii walikubaliana ifanyike Ijumaa ya wiki hiyo, yani siku 4 tu mbele, ikiwa ni wiki moja tu mara baada ya kufunga chuo, zikiwa zimebakia wiki 3 kufika siku ya Christmas. Ni kweli kabisa siku ya Ijumaa ilifika na Jacqueline alipanda basi la kampuni la Mwakatobe Trans kama abiria maalum kabisa kuelekea Dar es Salaam, ambako aliingia stendi ya Ubungo mida ya saa 2 za usiku kutokea Songea na kupokelewa na mpenzi wake Daudi Mwakatobe ambaye huyu alimpeleka nyumbani kwake Mabibo mwisho, ambako mara baada ya kuoga na kubadilisha nguo alimpeleka kwenye baa ya jirani kwa ajili ya kupata chakula cha jioni na bia 2-3 kabla hawajarudi nyumbani kupumzika, na huku alikuwa anapeana vile ambavyo alikuwa amevikosa kwa muda mrefu. Ikiwa imepita wiki moja tu kutoka Jacqueline ameondoka huko Songea, Peter ndio alikuwa anaingia Songea kutokea huko Macholi ambako alikuwa anafanyia kazi, na alikuwa ni mwenye furaha na amani kubwa kweli kweli, kwa maana kwamba moyo wake ulikuwa na hamu ya kumwona mpenzi wake Jacqueline, na sio tu kumwona Jacqueline, lakini pia kwenda kufungua duka kubwa na kumwonyesha Jacqueline juhudi zake za kuandaa maisha yao pamoja, ikiwezekana mwezi wa 6, kipindi ambacho Jacqueline atakuwa ameshamaliza chuo, waende wakapeleke barua ya uchumba rasmi kabisa nyumbani kwao. Lakini Peter anakosa kabisa amani mara baada ya kuambia kwamba Jacqueline alikuwa amesafiri na kwamba atarudi kipindi cha kufungua chuo, japo haikumkatisha tamaa kabisa bwana Peter. Yeye alichokuwa anajali ni kwamba Jacqueline alikuwa ameshakubali kwa mpenzi wake basi, na kwamba lengo lao ni moja tu, kufunga ndoa na kuishi kama mke na mume. Kwa hivyo alichofanya ilikuwa ni kuhakikisha anatimiza malengo yake binafsi ya kufungua duka ambalo hili lilikuwa linasimamiwa na dada yake Eliza, yaani mke wa Piusi, na huku yeye bwana Peter alikuwa anatumia muda wake mwingi kusaidia kazi za wazazi wake huko shambani, ambapo kwa muda huu licha kwamba kulikuwa na kilimo Kilikuwa kinaendelea, lakini pia alikuwa anasimamia ujenzi wa nyumba yao huko maeneo ya Msamala. Na huko nyakati za jioni pia Bwana Peter alikuwa anashiriki mazoezi ya mpira wa kikapu kwenye uwanja wa zamani wa Zimamoto, jirani kabisa na uwanja wa Majimaji Songea, moja kati ya viwanja vikongwe kabisa hapa Tanzania, kiwanja ambacho ni moja kati ya viwanja vitano vilivyojengwa katika mpango mkakati wa kukuza michezo nchini. Katika nyakati hizo za masubirio ya Peter ya kumwona mpenzi wake Jacqueline, ndiyo nyakati ambazo mambo mazito yalikuwa yanatokea. Siku moja ilikuwa ni mida ya jioni. Mzee Kaduma ambaye ni baba yake na Peter akiwa anampeleka mzee Mshobozi kwenye hoteli ya Makemakuruga kukutana na Bwana Makatobe, ikiwa ni moja kati ya vikao vyao vya starehe na kukutana na wasichana warembo. Ndipo sasa Bwana Kaduma akajikuta alikuwa ametoa neno. Alafu afande pia anaona vijana wetu wameamua kufanya jambo jema. Alikuwa anazungumza vile Bwana Kaduma ambaye huyu alikuwa anaendesha gari. Oh, hongera sana Bwana Kaduma, ni nani huyo, Peter ama? Aliuliza pale swali Bwana Mshobozi ambaye huyu ni kama hakujua kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Jacqueline pamoja na Peter kilikuwa ni kitu gani. Ndio bwana, ni Peter, naona ameamua kuchumbia kabisa safari hii. Alikuwa anazungumza pale mzee Kaduma bila kujua kwamba mwenzake hakuwa na wazo hata moja juu ya uchumba ule. Wewe unataka kusema kwamba Peter ameshafikia hatua ya kuchumbia? Sasa anachumbia wapi Bwana Kaduma? Maana ni jambo jema sana hilo. Alikuwa anauliza vile swali mzee Mshobozi, na safari alikuwa anauliza kwa mshangao kidogo. Hilo likamshangaza kweli kweli Bwana Kaduma, maana alizani ya kwamba tayari alikuwa anafahamu urafiki wa Jacqueline pamoja na Peter. Kwani unataka kusema kwamba hujui kabisa afande? Peter pamoja na binti yako Jacqueline wameshaweka malengo ya kuishi pamoja hapo baadaye. Hivi mwezi wa 6 tu Jacqueline atakapomaliza chuo tutatuma washenga waje kuleta barua. Alizungumza pale Bwana Kaduma na huku alikuwa anaonyesha mshangao. Hapo sasa Bwana Mshobozi alionekana kutoa macho ya mshangao kidogo, lakini ni kama alisita kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Badala yake alitulia kidogo kama vile alikuwa anatafakari jambo. Alitumia sekunde 4 na kisha akatabasamu kidogo. Lilikuwa ni tabasamu ambalo kama Bwana Kaduma angeweza kuliona, hakika angemzuia kabisa kijana wake Peter kuwa na wazo la kwenda kumwoa Jacqueline. Ni jambo jema, lakini sidhani kama linafaa kwa sasa. Alizungumza pale Bwana Mshobozi na kumwacha Kaduma na swali ambalo mpaka anamwacha bosi wake pale Makemakuruga Moteli hakuweza kabisa kulipatia jibu swali hilo. Hata aliporejea tena nyumbani hakutaka kumweleza Peter kwa sababu alijua jinsi kijana wake atakavyotokea kujisikia kwa jinsi vile ambavyo alivyokuwa amempenda msichana yule. Wakati Songea mambo yako namna hiyo, sasa huko Dar es Salaam maisha yalikuwa na mazuri kweli kweli kwa upande wa Jacqueline, kwa sababu kutoka alipopokelewa na mpenzi wake Ubungo walikuwa na mwendo wa bata tu, na mara zote walikuwa wanabadilisha sehemu za starehe ambako walikuwa nakula na kunywa, na kila muda ungewakuta walikuwa wameelewa tu, na huku nyuso zao zilikuwa zimetawaliwa na furaha kiasi cha kutokumkumbuka kabisa Bwana Peter. Furaha ile iliendelea kwa muda wa wiki mbili tu na kuja kukatishwa kwa tukio moja la aibu kweli kweli ambalo lilikuwa limetokea. Tukio ambalo lilitokea siku ya Jumamosi mida saa 4 za usiku kwenye baa moja jirani na nyumbani kwao pale Mabibo ambako alikuwa anaishi karibia na chuo cha NIT. Siku hiyo Jacqueline alikuwa ameelewa kiasi, japo alikuwa anaendelea tu kunywa pombe pamoja na mpenzi wake Daudi ambaye huyu pia alikuwa ameelewa kiasi, na huku alikuwa anafanya utani kwa mhudumu wa kike ambaye huyu alikuwa anawahudumia, kitu ambacho Jacqueline hakufikiria kama kina madhara yoyote yale. Lakini ile tu akiwa anaendelea kunywa bia zao, mara Daudi aliaga kwamba alikuwa anaelekea chooni mara moja. Kwa hivyo alimwacha Jacqueline akiwa anaikagua tu simu ya mkononi ya Daudi, kwa maana kwamba kuishangaa, kwa sababu wakati huo simu hizo zilikuwa ndio zinaingia hapa nchini, na sasa huku Dar es Salaam bado zilikuwa hazijasambaa katika mikoa mingine. Zilipita kama dakika 10. Daudi ndio alikuwa anarejea tena pale kutokea huko chooni, lakini hiyo haikumshtua sana wala kumpatia wasiwasi Jacqueline ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kuchezea simu ya Daudi mpenzi wake, ambayo hii ilikuwa inaitwa Twanga Pepeta, jina la utani ambalo hilo lilitokana na tukio la msanii fulani wa bendi ya muziki nchini kufanya video wimbo wake akiwa na simu hiyo mkononi. Dakika chache mbele Jacqueline alihisi kubanwa na haja ndogo, kwa akainuka na huku alikuwa na simu mkononi, na kisha alielekea upande wa vyoo kule ambako alikuwa ameelekea Daudi, na kwa kuwa alikuwa anaifahamu vizuri ile baa, basi hakuwa na haja kabisa ya kuuliza vyoo vilikuwa upande gani.
Jacqueline ambaye licha ya ufupi wake lakini alikuwa amejaliwa umbo la kuvutia na kutamanisha hasa kwa wanaume wa Kiafrika, alitembea taratibu kuelekea huko chooni, na huko alikuwa anasindikizwa na macho ya wanaume waliokuwa na uchu bila kuwajali wanawake ambao walikuwa wamekaa nao. Waliacha kumtazama alipopotelea kwenye ukuta wa upande wa vyooni ambao huu ulikuwa na giza kiasi. Jacqueline alikuwa anatembea kufuata jengo la choo bila kuwa na wasiwasi wala mashaka yoyote juu ya kutokupishana na Daudi. Lakini wakati akiwa anakaribia mlango wa jengo hilo dogo la choo, mara akamwona mama mmoja alikuwa anatoka kwenye mlango ule wa choo. Yaani hata aibu hawana jamani. Sijui amekosa pesa za kuchukua chumba. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanamke kwa sauti ambayo ilikuwa na manunguniko kweli kweli. Ni kama vile Jacqueline alikuwa ameelewa hicho ambacho huyo mama alikuwa amezungumza, lakini nadhani aliona kwamba hayamhusu kabisa yeye. Kwani kinamhusu kitu gani? Watu wafanye raha zao bwana. Alikuwa anazungumza vile Jacqueline ambaye pia alikuwa na uhakika wa kwamba usiku ule anakwenda kukesha na mwiko kwenye chungu chake. Lakini hiyo ilikuwa ni tofauti kidogo mara baada ya siku chache. Ni wakati Jacqueline akiwa chooni ameshamaliza haja zake ndogo, mara akasikia sauti za miguno ya kike ambayo hii ilikuwa na ugulia utamu wa asali. Jacqueline akajikuta alikuwa na tabasamu hasa alipokumbuka maneno ya huyo mwanamke ambaye huyo alikuwa amepishana naye huko mlangoni. Jamani, maliza basi mwenzako anatafutwa. Ilikuwa anazungumza pale sauti ya kike huko chooni kwa namna ya kulalamika, lakini hapakusikika mtu alikuwa anajibu zaidi ya mihemo kutoka kwa mwanaume na kelele za shangwe kutoka kwa mwanamke tu. Yaani unapenda huko kweli we kama nini? Hujua kama unawaharibu wenzako. Ilikuwa nasikika vile sauti ya kike, lakini pia hapakusikika mtu ambaye alikuwa anajibu. Jacqueline ambaye huyu licha kujua kwamba waliopo nje ya choo walikuwa wanafanya kitu gani, lakini pia alikuwa ameshajua kwamba mwanamke huyo wakati huu alikuwa amemruhusu mwanaume kuchomeka mua kwenye shamba la jirani na shamba la bibi, yani kwenye konde lenye tope. Hivi kama unapenda huko usimfundishe yule mwanamke wako tena tena alivyo na makalio makubwa kama nini? Ilikuwa nasikika ile sauti ya kike ambayo usikivu wake ulionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anapokea mitwango ya nje na ndani katika staili ya mkulima wa jembe la mkono ama binti chuma tembele la uani. Achana na mshamba yule bwana, ana mzigo mkubwa lakini hajui chochote kile. Ilisikika kwa mara ya kwanza kabisa sauti ya kiume ambayo hii ilimfanya Jacqueline ambaye huyu alikuwa anajiandaa kutoka chooni asimame sasa na kusikiliza vizuri. Ndio ufundishe sasa ama naogopa atashindwa kukuzalia. Alikuwa anazungumza bado huyo mwanamke nje ya choo kule. Unadhani nitaliacha lile shepu lake hivi hivi? Lazima kuna siku moja nitamvizia amelewa nijifanye nimekosea tu. Alikuwa anasikika huyo mwanaume akiwa anazungumza vile, ambaye sauti yake ilikuwa na utambulisho kwamba alikuwa ni Bwana Daudi Mwakatobe. Hakika ni kitu ambacho Jacqueline alikuwa hajawahi kabisa kukitegemea wala kukitarajia, na sio tu kushuhudia mpenzi wake alikuwa anamsaliti kwa mara nyingine tena. Tatizo ulikuwa ni huu mchezo ambao alikuwa anaufanya, na huku alikuwa anapanga kumfanyia yeye siku moja akiwa katika hali kama ile ya ulevi. Ukweli Jacqueline alisha kusikia maneno hayo yote kutoka kwenye kinywa cha mpenzi wake Daudi, ambaye sio tu kwamba alikuwa ni mpenzi wake bali alikuwa ni mwanamume ambaye ni moja kati ya ndoto za baba yake kuona kwamba anakuja kuwa mke wake. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anasikia. Jacqueline akiwa mwenye mawazo na hofu kubwa juu ya kile ambacho alikuwa amekisikia kwa mchumba wake mtarajiwa, akaamua kurejea kule kwenye meza yao ambako sasa aliogopa hata kunywa pombe. Alibaki alikuwa anakunywa maji kama ngamia taratibu tu. Alikuwa anaiogopa pombe kwa kuhofia kulewa na kujikuta akiwa amefanyiwa kile ambacho alikuwa anafanyiwa huyo mwanamke nyuma ya choo. Na kumbe ni mchezo wake. Ndio maana tukifanya kidogo tu utasikia inama. Alikuwa anawaza pale Jacqueline, na huku alikuwa anavuta kumbukumbu ya siku ya kwanza kabisa kupeana asali. Ilikuwa ni siku ile pale Kibamba Chama, siku moja kabla hajasafiri kuelekea Songea. Daudi alikosea mara kadhaa njia ya shambani kwa bibi, akajikuta kichwa cha mwiko kilikuwa kinaingia kwenye kisima cha shamba la jirani. Jamani Daudi, sio huko. Alikuwa anazungumza pale Jacqueline, na huku alikuwa anatoa dudu kwenye mfereji wa maji taka na kuipeleka kisima cha maji chumvi. Jacqueline alikuwa anahisi labda pengine ilikuwa ni kwa ajili ya ulevi tu Daudi alikuwa anakosea bahati mbaya, japo ilikuwa imeshajirudia mara kadhaa. Daudi alikuwa anakosea njia na kugonga hodi kwenye mlango wa jirani.
Kitu ambacho Jacqueline alikuwa anachukulia kwamba ni makosa tu ya kibinadamu kwa sababu milango ile iko jirani kidogo. Yaani kumbe huyu mshenzi alikuwa na nia kabisa ya kuingiza kiukweli ukweli. Alikuwa anawaza vile Jacqueline ambaye huyu alipata wazo la ghafla na kusingizia kitu na kuondoka haraka. Kwa hivyo akajitahidi kukumbuka namba ya simu ambayo alikuwa anaijua mpaka alipoikumbuka namba ya rafiki yake ambaye huyu alikuwa anaishi Iringa, alikuwa anasoma naye chuo cha walimu. Mtu akikupigia simu ajifanye kwamba ni shangazi yangu sawa, alafu nasema kwamba unataka nije haraka haraka kuna mgonjwa. Alikuwa anazungumzia vile Jacqueline ambaye kabla hajamaliza maongezi akamwona Daudi alikuwa anakuja kwa haraka haraka kutokea upande ule wa chooni. Vipi mpenzi, nimechelewa eh? Alikuwa anauliza vile Daudi mara baada ya kufika kwenye meza yao. Sio sana mpenzi, alizungumza vile Jacqueline kwa sauti ambayo ni wazi kabisa kwamba ilikuwa imepoa kidogo. Nilikuwa nimekutana tu na rafiki yangu mmoja hivyo muda mrefu sana huko chooni. Basi akaanza kuzungumza huyo hadi sasa hivi ndio maana nimechelewa. Alikuwa anazungumza vile Daudi na huku alikuwa anakaa kwenye kiti. Vipi lakini mbona kama umepoa mpenzi, na bia yako hujanywa kabisa, naona iko vile vile toka nimeiacha. Alikuwa anauliza vile swali Daudi na huku alikuwa anainua chupa yake na kisha kuigugumia kidogo. Nilipiga simu kwa shangazi hapo Iringa, yani kama nimejipalia makaa hivi, ameniambia kwamba Sofia anaumwa sana, kesho niende nikamuone. Alikuwa anazungumza vile Jacqueline kwa sauti ambayo ilikuwa imepoa sana. Kwa haraka haraka ungesema kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya taarifa za mgonjwa, lakini kiukweli haikuwa hivyo. Ukweli ni kwamba Jacqueline alikuwa anaumizwa na usaliti wa Daudi, ambaye huyo sio tu kwamba alikuwa anamsaliti, lakini pia Daudi alikuwa amepanga kumlewesha makusudi kabisa ili kusudi amwingilie kinyume na maumbile. Taarifa zile kusema kweli zilipokelewa kwa uzito wa hali ya juu kabisa na Daudi, ambaye huyu licha ya kusikitishwa kwa kukatishwa kwa starehe zao na kukaa mbali na mpenzi wake, lakini pia alisikitishwa na hali ya Jacqueline wakati ule. Sawa basi, wacha nipige simu hapo ofisini wakuweke siti ili kusudi uwahi kesho kwa mgonjwa. Alikuwa anazungumza vile bwana Daudi, na huku alikuwa anachukua simu yake kwa Jacqueline na kubofya namba ya ofisini kwao. Simu iliita mpaka inakata bila kupokelewa. Nilikuwa nimeshasahau kabisa kama ofisi muda huu imeshafungwa tayari. Alizungumza vile Daudi mara baada ya kuona kwamba simu haipokelewi, na huku alikuwa anatazama simu kwa maana kwamba alikuwa anatazama muda. Lakini unaonaje kama ukisafiri kesho kutwa ili kusudi kesho ujiandae? Alikuwa anatoa ushauri vile Daudi kwa sauti ya upole kabisa, na bahati nzuri Jacqueline alikubali kabisa kwa kuona kwamba kesho angehangaika kupata usafiri, hasa ukichukulia kwamba kampuni ya kina Daudi Mwakatobe ilikuwa na basi moja tu la kila siku. Lakini alikuwa amepanga kesho kupiga simu nyumbani kuwajulisha ujio wake kwamba alikuwa anarudi. Tukirudi huko Songea sasa, usiku wa leo Jumamosi, mzee Lukengero alikuwa ameingia nyumbani kwake mida saa 7 za usiku, na huku alikuwa na kiwango kikubwa kweli kweli cha pombe kwenye ubongo wake. Alishushwa na dereva wa bwana Kevin Mwakatobe nje ya nyumba yake, na kisha dereva huyo aliondoka zake akimwacha bwana Mshobozi alikuwa anafuata mlango wa nyumba yake. Ni bahati kwamba dada wa kazi alisikia ngurumo ya gari, maana ile tu anaofikia mlango tayari akasikia kitasa kilikuwa kinaguswa, kwa maana kwamba kilikuwa kinafunguliwa. Oh, kumbe bado walikuwa macho eh? Aliuliza pale swali mzee Mshobozi mara baada mlango kufunguliwa. Hapana, nilikuwa nimeshalala, lakini tu nimeamshwa na mlio wa gari. Alikuwa anazungumza vile dada wa kazi ambaye huyu alikuwa amevaa kanga moja tu muda ule. Mzee Mshobozi aliingia ndani na kisha dada wa kazi ambaye huyu alikuwa amesogea pembeni kumpisha akafunga mlango kabisa. Huko ndani tukasikia kicheko laini cha dada wa kazi na hatuoni kile ambacho kinaendelea, na tayari mlango ulikuwa umefungwa muda huu. Siku iliyokuwa inafuata ilikuwa ni siku ya Jumapili. Mida ya saa 4 za asubuhi, kijana Peter alikuwa pamoja na baba yake maeneo ya Msamala kwenye jengo la jipya ambalo Peter alikuwa ameshahamia kwa siku kadhaa sasa. Ilikuwa ni mara baada ya kumaliza kufungwa kwa milango na kuwekwa umeme, na ukichukulia kwamba nyumba zile za makazi ya jeshi la polisi zilikuwa finyu sana, na kitu ambacho napaswa kujua sio tu kwamba vilikuwa ni vyumba vidogo, lakini pia vilikuwa ni vyumba vichache kabisa, kwa maana kwamba vyumba viwili tu pamoja na jiko na sebule na choo. Wakati chumba kimoja walikuwa nalala baba pamoja na mama, chumba kingine walikuwa nalala watoto wa kike, na bwana Peter alikuwa analazimika kulala sebuleni katika kipindi chake chote cha utoto, japo alikuwa anatumia chumba cha dada zake kubadilisha nguo na kuhifadhia vilago vyake pia. Mazingira ya nyumba hii mpya na kubwa yalikuwa ni mazuri sana.
Hata baba yake na Peter, yani mzee Kaduma, alikuwa anatamani kuhamia haraka haraka kama ambavyo alikuwa amefanya bwana Peter. Wacha tuhamie sisi mara baada ya mwaka kuisha. Alikuwa anazungumza vile mzee Kaduma, na huku alikuwa anageuka na kutazama mazingira jinsi ambavyo yalikuwa ni mazuri kuzunguka nyumba ile ambayo ungeweza kusema kwamba ni udongo wa kijani, kwa sababu ukiachilia mbali sehemu chache za wazi pembezoni mwa nyumba, sehemu nyingine zote zilikuwa na mazao mbalimbali kama vile migomba pamoja na mihogo ambayo hii ilikuwa imestawi vizuri kabisa kutokana na mvua hizi za vuli ambazo zilikuwa zinasaidia kufanya migomba ibebe ndizi zenye afya nzuri. Unasubiri kitu gani kwani baba? Kwa nini usihamie kabla mwaka mpya hujafika? Alikuwa anauliza vile swali Peter, na huko na yeye alikuwa anafanya kama babake, yaani kutazama kwenye mazao yaliyojaa kuizunguka nyumba yao ndani ya eneo kubwa la ekari moja. Wacha kwanza sikukuu zipite hizi, nitakodi gari kutoka kwenye mshahara wa mwezi wa kwanza, alizungumza vile mzee Kaduma, ambaye huyu kwa kifupi aliona kwamba alikuwa amefanya vyema kabisa kukamilisha jengo hili kabla ya kuachishwa kazi kwa umri ambao usiofaa jeshini. Bwana Peter pamoja na baba yake mzee Kaduma walizungumza hili na lile kabla Peter hajapata wazo fulani. Baba, unaona vipi kama nikakata ndizi niende kupeleka kwa mzee Lukengelo na pia nikaulize kama Jacqueline anarudi lini ili kusudi ikiwezekana nipate nambari zake za simu pia? Alikuwa anazungumza vile bwana Peter, na ukweli ni kwamba baba yake hakuwa na pingamizi na hilo, japo alikuwa na swali la kuuliza. Hivi mwanangu Peter, unafikiri kwamba wazo lako la kumchumbia Jacqueline ni wazo sahihi? Aliuliza vile mzee Kaduma, na huku alikuwa anamtazama kijana wake ambaye huyu alikuwa anakata mkungu mmoja ambao ulikuwa umenona kweli kweli. Usiwe na wasiwasi kabisa baba. Jacqueline mimi najua kabisa kwamba amejirekebisha sana kwa sasa, kwa hivyo sio yule kabisa aliyekuwa zamani. Alikuwa anazungumza pale bwana Peter kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Hata mimi najua kwamba Jacqueline amejirekebisha ndio, na amekubali kuwa na wewe. Vipi kuhusu baba yake mzee Lukengelo? Unadhani kwamba atakubali umchumbie binti yake? Aliuliza vile swali mzee Kaduma, ambaye huyu licha kuzungumza kikawaida, lakini moyoni mwake alikuwa anaonekana kumwonea huruma kweli kweli kijana wake. Baba, mimi sidhani kabisa kama mzee Lukengelo atakuwa na shida yote ile. Kikubwa ni Jacqueline mwenyewe amekubali basi. Alikuwa anazungumza vile Peter kwa kujiamini kweli kweli. Peter alimaliza kukata mkungu na mgomba wake na kisha wakaanza safari ya kuelekea barabarani kupanda daladala ambazo hizi zinatoka Mshangano kuelekea mjini, na huku mkungu wa ndizi ulikuwa begani. Safari ilikuwa ni fupi tu, ikichukua kama dakika 30 mpaka njia panda ya Tunduru karibia na ofisi za mkuu wa mkoa. Peter alishuka kutoka kwenye daladala na bila kuchelewa gari likaondoka taratibu, na mzee Kaduma alimuona kijana wake alikuwa anatembea taratibu na mkungu wake begani kuelekea mtaani kwa kina Jacqueline. Ipo siku utaelewa tu mwanangu, alikuwa anajisemea vile mzee Kaduma, na huku alikuwa anamshuhudia kijana wake Peter alikuwa anatoweka kwenye upeo wa macho yake na kuelekea huko nyumbani kwa mzee Lukengelo ama babake na Jacqueline. Mida hii sasa dada wa kazi kwa kina Jacqueline alikuwa jikoni anaweka supu kwenye hotpot kwa ajili ya mzee Mshobozi ambaye huyu jana alirudi usiku na huku alikuwa na pombe kichwani mwake. Dada wa kazi alikuwa anaendelea tu kuandaa supu na huku alikuwa anahisi kiu kali kweli kweli ya tui la nazi. Alikuwa anatamani kuona kitumbua cha kunde kilikuwa kinapata mlaji muda ule. E bwana, je, ni kitu gani kitatokea huku ambako bwana Peter Kaduma alikuwa anaelekea na mkungu wa ndizi kwa babake na Jacqueline? Na sisi tunajua wazi kabisa kwamba mzee Mshobozi hataki kabisa kusikia mtoto wake anajihusisha na mapenzi na Peter kwa sababu ni kijana kutoka kwenye familia masikini. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 12 ya buku la Baba Mkwe, na mimi naitwa Felix Mwenda.